Yes, bana, kama unajiunga na sisi kutoka St. Matthew TV, bana, ni moja kwa moja tuna launch podcast hapa hapa. Mambo yanaendelea kuwa murwa zaidi na zaidi na zaidi kwamba tutaanza kurusha online kuanzia tarehe 15 ya mwezi ujao. Kwa stick around. Utakuwepo na mimi Moses Raphael, na hii pia meza itachambuliwa vikali na watu mbalimbali kutoka hapa hapa St. Matthew TV. Moja kwa moja nitawatambulisha baada ya soon after break. So tutasikiliza matangazo mawili matatu, alafu then baadaye tutarejea. Yo, cut out. Hivi hivi. Muda huu ndo kumtumikia Mungu. Naitafutia ile njia ambayo nilikopo mwanzo na ile tone ambayo nilikopo nayo mwanzo. So still the mic is going on. Usikate. Tunaendelea hapa. Kwa kama kijana tuchangamke kutoka hapa. Studio. Basi kama kijana tufu mna sawa tulieni. Hiyo fursa pia kwetu sisi vijana, fursa za kibiashara na kutengeneza fursa ambazo tutakutana nazo. Cut!
Kwenye laini ni Moses Raphael. Karibu sana Moses, habari yako?
Huku ni njema, sijui uko studio.
Hapa studio ni njema kabisa Moses. Tukukaribishe kwa upande wako, labda una maoni gani kuhusiana na tukio hili la Tayo Day?
Maoni yangu mimi kuhusu ili swala la Tayo Day ya Archdeacon Lyaokonga. Bana, vijana tuchangamkie fursa. Wakati wetu ndio huu. Hakuna muda ambao utamtumikia Mungu zaidi ya huu muda, ambapo kule tutapata fursa mbalimbali za kibiashara pia na za kihuduma. Tutakutana na watu mbalimbali, tutengeneza connection. Kumbuka itajumuisha makanisa si chini ya 7. Kwa hiyo tutakutana na vijana wengi, tutakuwa tunamwimbia Mungu na tukifanya huduma mbalimbali. Hata mimi pia nitakuwepo. Pia tutakuwepo na lile zoezi la uchangiaji wa damu, nimevutiwa nalo sana, kwa maana kuchangia damu tunasaidia maisha ya wengine waliokuwepo hospitalini, kina mama na watu wengine wenye uhitaji wa hizo damu.